Je, umeshafanya maandalizi ya kutekeleza ibada ya hija mwaka huu? Zamzam Center inawatangazia Waislamu wote kuwa imeshaanza kupokea maombi ya waumini wanaokusudia kufanya ibada ya hija mwaka huu, yaani mwaka 1443 Hijiria, sawa na mwaka 2022 Miladia. Gharama za hija mwaka huu ni dola za Kimarekani 6,500 ambazo zinajumuisha huduma zote wanazostahiki mahujaji wanapokuwa safarini Maka na Madina. Msafara utaongozwa na mkuu wa msafara Sheikh Abbas Bantulaki pamoja na Sheikh Othman Maalim na Sheikh Yusuf Kadago. Tarehe ya safari ni tarehe 28 mwezi wa 6 2022 na kurudi ni tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2022. Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za Zamzam Center zilizopo mtaa wa Clays Sites, Kipata, Kariakoo. Nyote mnakaribishwa, bado hujachelewa.
Tunaye hapa kushotoni kwangu hapa Sheikh Dimoso. Tuna kushotoni kwangu Maalim Dimoso. Maalim Dimoso yeye mzee wa ndoa, mzee wa kurekebisha ndoa, maana ndoa zina matatizo siku hizi, kukarabati ndoa. Mzee Dimoso, Maalim Dimoso, karibu. Tuko kijijini, tuko maskani, tuko na vijana ambao Sheikh Othmani kacheza nao, wamesoma pamoja. Tupo hapa nyumbani kwao, kijijini kwao kwa ajili ya ziara ya kazi ya dawa. Kazi ya dawa ipo jioni, lakini asubuhi kama hii mchana, basi tunapita kutembea tembea huku bwana, huku mapela yamejaa mengi sana. Magimbi ndo usiseme, makweme ndo usiseme, ndizi ndo usiseme, zile buni sijui kahawa ndo usiseme, tumbaku ndo mama mama zimejaa huku. Yani huku, yani huu mji huu Mungu kaukirimu, yani ukilala na njaa umetaka mwenyewe yani. Nakwambia hivi. Ingawa kuna haya Mungu anasema Allahu yadi ila Mungu anakuiteni mje Dar es Salaam, ndo maana Sheikh Othmani kaja kule. Sasa Sheikh Dimoso, na wewe nakupa dakika zako 3-4, mwanamke viwango. Ndoa hizi zimekuwaje? Mwanamke anaolewa kwa sifa zipi? Yaani mwanamke anaolewa kwa sifa zipi? Karibu.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, nashukuru sana, ziara yetu ina matunda. Tupo katika ardhi ya Lushoto, tunashuhudia uoto wa asili. Anasema Bwana Mtume swalla sallam, ad-dunya mata'u wa khairu mata'iha almar'atu saliha idha nadharta ilayha sarratika wa idha amartaha ata'atik wa in ghibta anha hafidhatika fi malika wa nafsiha.
Ya Allah.
Mwalimu anatunogeshea maneno. Ni kweli tunaona hapa mipela, tunaona starehe mbalimbali, lakini tamu ya starehe ya dunia ni mtu kumpata mke mwema. Mke mwema ananogesha utamu wa starehe ya dunia. Haja starehe mmoja wetu akipishana na mwanamke mwema kwa sifa ngapi? Sifa tatu. Sifa ngapi?
Tatu.
Tatu. Ya kwanza, bingwa anasema unapomwangalia, idha nadharta ilaiha, ukimpiga jicho anakupa raha.
Ya Allah.
Mke mtamu awe mbunifu, awe msanii, ukimwangalia yani jicho lako upendi liondoke kama sumaku na chuma. Sasa nilikuwa wapi mie?
Allah.
Mke anajua namna ya kucheza na saikolojia yako. Akikuona network imehama na kurudisha kwenye laini mpaka unasema ehe, God simamisha ujana nikamue mie, lakini lazima uzeeke kenge. Hebu tujiulize wadau, tuko katika wiki ya furaha. Hebu sema na ndoa yako, ni kweli umekutana na mke mwema au umekutana na kicheche?
Maana kuna watu kwenye majumba ana staili ya mke, yani namna alivyochoshwa anatamani huyo mke afe, lakini kufa afi, cha moto unakiona. Wenzako wanastarehe, dada nogesha. Ikiwa mme amepata mke, mke naye apate mume. Lakini jambo la pili, anasema Mtume swalla sallam, ukimwamrisha mke mwema anakutii. Mme asikie raha, awe na nguvu ya ushawishi. Ukimwambia mke jambo anafuata, hana jibu isipokuwa sami'na wa ata'na, nimesikia natii mme wangu. Lakini mme ukiona unamwamrisha mke hijabu darasani, swala tano, anakugomea, heshima yako uioni. Wanaume wengi hawazioni heshima zao katika majumba. Tupeni nafasi tuone heshima zetu. Lakini jambo la tatu anamalizia Mtume swalla sallam, wiki ya furaha, ziara ya furaha, ni yule mwanamke ambaye mwaminifu, anatunza mwili wake kwa ajili ya mumewe na ni mwaminifu wa mali. Akifua nguo akikuta shilingi 10,000 20 anaiweka mezani. Nilikuwa Mtwara nikupe mchapo bwana Shafii.
Nipe sijakusikia bado.
Bwana mmoja akasema nina raha mie, nimepata mke yani yuko vizuri.
Raha ipi hiyo?
Juzi nilisahau shilingi 50,000 kwenye kanzu, nipo kuna sokoni nikastuka, ya nimesahau hela. Akampigia simu, mke wangu, mke wangu, labaika ya habibi, nimesahau hela kwenye kanzu. Ndio mimi Muislamu nimeziona. Shilingi ngapi? 50,000. Hamna, huku kuna 30,000 umehesabu vibaya. Yaani huyu ndo mzuri, mume anasifia akampiga ngapi? 20. Sijajua wewe ndugu yangu unapigwa ngapi? Eti dada nikuulize, ikitokea umefua umekuta hela kwenye suruali ya mume unarudisha? Maana mmoja anaambia eti mimi nifue nikute hela nimrudishie, kwani mimi sina akili? Yaani unatangaza wewe kibaka. Jamani, ziara sio raha. Na naomba muendelee.
Tumepata vitu sio mchezo. Sheikh Othmani, tunda umenipa sijaelewa tunda gani, maana nimetia mdomo sambia.
Inaitwa sambia. Huku tunasema kibaya cha chuma cha tumbo chuma. Madam kinaingia tumboni, we ingiza tu chuma, ndio chuma akiingii tumboni.
Kibaya cha tumbo chuma. Maana chochote kinaliwa huko. Sio mchezo. Sasa tunaye bwana Sheikh Monyo, ngoma kutoka Mkuranga.
Chuma cha mkuranga.
Chuma cha Mkuranga iko. Kipo hapa. Iko akiliwi iko. Kwa mujibu wa Sheikh kwamba iko chuma akiliwi iko. Chuma kutoka Mkuranga kipo hapa. Yeye sijui atafanya nini, sijui atatupa raha gani hapa. Chuma iko. Chuma iko. Kutoka Mkuranga, kaanza mkoa wa Pwani. Kaja sijui Dar es Salaam, sijui mpaka kafika Tanga huku. Kasafiri kweli kweli. Na ndio mtu ambaye anaongoza kula katika gari tuliyosafiria. Mashallah.
Fanya nini?
Na hivi kasikia shehe kila gari unaweka kuku mmoja mmoja. Anatangaza gari yao wao watatu tu. Wasisidi wengine. Karibu Sheikh Mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mimi wakati shekhe unatoa darsa kulikuwa na swali lilinijia nikataka kuuliza. Ake mwenye nini nini yote atie kwenye kiroba na atuandikie nani nini namba ya siri. Kwa hiyo walivyochangisha wale mabwana wale majambazi wameingia mule wakamteka na imamu wakaondoka naye. Lakini jibu limepatikana milioni 60. Sasa huyo mtu alikuwa ananiuliza watu watalipwa ile ya kutoa wenyewe kwa ridhaa yao 60,000 au watapewa ile milioni 60 sababu zake, na wale majambazi watapata dhambi. Mpaka leo sijapata jibu sheikh.
Basi maalimu yupo atapata jawabu.
Basi inshallah. Ala ma raaina mithla tifli yatimi fatan min Quraish musif wa rahimi. Ala ala ma raaina mithla tifli yatimi fatan من قريش موصف ورحيم، فمن حبه بصدق نال شفاعة، فمن حبه بصدق نال شفاعة، وقد خصه الله بخلق عظيم. ألا ما رأينا مثل طفل يتيم فتى من قريش موصف ورحيم. ألا لا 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 ما رأينا مثل طفل يتيم فتى من قريش موصف ورحيم، فمن حبه بالصدق نال شفاعته، فمن حبه بالصدق نال، فمن حبه بالصدق نال، فمن حبه، فمن حبه بالصدق نال شفاعته، وقد خصه الله بخلق عظيم.
Yalla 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 yalla. Mashallah, ya sala. Mwamba umeua.
Ataka semeje?
Mwamba umeua.
سهل لنا كله سر عندنا، وافتح أباد الباب علم بيننا، وافتح أباد الباب علم بيننا، يا ذا العلا يا ذا العلا، أعطينا مقصدنا، يا سميعا دائما حاجاتنا، سهل لنا كل سر عندنا، وافتح أباد الباب علم بيننا، وافتح أباد الباب علم بيننا، يا ذا العلا يا ذا العلا، أعطينا مقصدنا.
Mashallah. Mpe bwana, pelekee bwana. Amin, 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 amin. Bwana, huku kuna miamba. Wallahi kuna miamba, sio mchezo. Watu wana sauti za hatari. Sauti za kumtoa nyoka pangoni. Bwana, hapa kuna kigogo tunacho hapa, ambacho kigogo hiko ndio asili ya shekhe wetu tunayemuona Othmani. Huku anamuita Othmani Michaeli, lakini Othmani Michael. Unajua kina Othmani kushamba nako eh? Kwa hiyo kile Kiingereza tunakisoma vile vile. Au sio?
Kwa ni yule malaika Mikaeli.
Atakuwa
Yule malaika Mikaeli.
Malaika Mikaeli. Maana Kiingereza shida ukisoma. Kuna mpumbavu mmoja yeye kaona dukani kwa mzungu cheni imeandikwa inauzwa ile. Imeandikwa I love you. Aka bwana, I love you maana yake nini? Akaambia Kiswahili chake nakupenda, sasa leo nikimkuta mtoto wa kizungu atanipata leo. Bahati mbaya kupita pita akakutana kweli na mtoto wa kizungu. Akatia maneno I love you. Sasa neno lake anajua hilo moja tu. Mzungu akamwambia I love you too. I love you too. Ukitoka tu inakuja nini? Si 3. Akamwambia I love you 3. Sasa yule mtoto akashangaa, what for? What 5? Sasa lugha ngumu. Sasa tunaye Maalim Swifa.
Je, umeshafanya maandalizi ya kutekeleza ibada ya hija mwaka huu? Zamzam Center inawatangazia Waislamu wote kuwa imeshaanza kupokea maombi ya waumini wanaokusudia kufanya ibada ya hija mwaka huu, yaani mwaka 1443 Hijiria, sawa na mwaka 2022 Miladia. Gharama za hija mwaka huu ni dola za Kimarekani 6,500 ambazo zinajumuisha huduma zote wanazostahiki mahujaji wanapokuwa safarini Maka na Madina. Msafara utaongozwa na mkuu wa msafara Sheikh Abbas Bantulaki pamoja na Sheikh Othman Maalim na Sheikh Yusuf Kadago. Tarehe ya safari ni tarehe 28 mwezi wa 6 2022 na kurudi ni tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2022. Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za Zamzam Center zilizopo mtaa wa Clays Sites, Kipata, Kariakoo. Nyote mnakaribishwa, bado hujachelewa.